Ya kwanza, ukamataji wetu haukufuata utaratibu. Mimi ni afisa wa mahakama na tayari nilikuwa na ripoti polisi mara kwa mara, kwa hiyo bado walikuwa na access ya kunipigia na kuniita niende. Tulikamatwa kama wahalifu, hatukuelezwa sababu yetu ya kukamatwa. Tukazuiliwa kwa zaidi ya masaa 4 5, ndio baadaye wakatuambia uchochezi. Na wakati wanatukamata walimkamata Mdude Mpaluka Nyagali, hawakunikamata mimi moja kwa moja, walimkamata Mdude Mpaluka Nyagali wakisema huyu ndio tunamhitaji. Lakini baadaye kulikuwa na vijana pale polisi, vijana wale wakasema huyo ndo kamanda mwenyewe, ndo Mwabukusi huyo. Wakati nimesimama pembeni ya gari
Ukiwa Mikumi.
nikiwa Mikumi hapo, basi ndo wakatuchukua wote wakatupeleka pale kituoni, wakatuweka chini ya ulinzi na tukakaa 5 hours, ndo baadaye tukaja tukaambiwa hilo. Baadaye wakaja wakatuchukua wakatupeleka mpaka katikati kule Mikumi, wakatuhamisha kwenye gari, wakatuingiza kwenye gari jingine la giza, tinted Land Cruiser. Basi wakaanza safari ya kutupeleka Mbeya, na kinyume cha sheria, kwa sababu walitakiwa kwanza wanieleze, na kama wanataka kunichukua maelezo au wanichukue saa zile waombe kibali. Hawakufanya hivyo, wakanibeba mpaka Mbeya. Mbeya wakatufikisha, nadhani ilikuwa kama saa 2 usiku au saa 3 hivi. Wakatukalisha tena kwa zaidi ya masaa 3, nadhani ni kwenye saa 6 usiku, saa 7 wakatuita ili watuchukue maelezo. Na tuliwaambia kwamba tuko nje ya muda. Na pili, nilikuwa kulingana na hali nilivyo tulipofika, na kama unavyojua mahabusu unavua viatu. Mimi nilikuwa na kasinglet na t-shirt nyepesi kabisa kwa sababu ya joto la Morogoro. Kwa hiyo walituzuia tusivae nguo nyingine yoyote, wakaniambia nichague kubaki na vesti ya ndani au kuvua vesti ya ndani nibaki na kale ka t-shirt keupe. Basi nikaopti kuwa na t-shirt. Na kwa hiyo na ile jioni wanaotuchukua, na watu wanaofahamu baridi ya Mbeya kwa kile kipindi they can recall. Kwa hiyo ile baridi ilikuwa imetu affect sana. Nakumbuka tulikuwa kulingana na mazingira ya treatment tulikuwa tunapata, tulikuwa tunashindwa kula, tulizuiwa kumuona wakili, tulizuiwa kuwasiliana na ndugu yoyote, hatukuwa na access, na tulikuwa tunafungwa kwenye tuvyumba tudogo tudogo, kila mtu upande wake, hatukuruhusiwa kuwa pamoja. Na tulikaa kwa muda mrefu, nadhani karibu kwa siku 4 tulinyimwa kabisa access ya kuonana na mtu yoyote, na sisi tulikataa kula, kunywa wala kuzungumza chochote. Kwa hiyo tulizuiwa kwa muda mrefu sana. Nadhani siku ya 5, labda baada ya wao kuona kwamba hali yetu imekuwa imedeteriorate sana na kelele zimekuwa kubwa nje, basi ndio nadhani ya 5 mchana ndio wakaturuhusu. I think ndio siku ya kwanza nikanywa vijiko 2 vya uji siku ya 5. Na mwenzangu nadhani alikula siku ya 6, kwa sababu hata siku ya 5 aligoma kabisa. Kwa kweli hatujui, kwa sababu mimi nachojua makosa waliotushtaki nayo yalikuwa hayana dhamana. Lakini wakati tunadhaminiwa, RCO alituita akatupa masharti, tukakataa. Tukasema tumechoka masharti ya polisi, kwa sababu mpaka sasa ninaripoti kwa makosa haya, yani kila polisi kila akikaa, kila mtu anajisikia raha kunikamata, kuninyang'anya vyombo vyangu vya kufanyia kazi. Kwa hiyo nikamwambia siko tayari kupokea dhamana ya polisi, tuko tayari kwenda mahakamani, na kama hamjajiandaa tuko tayari kurudi mahabusu mpaka Jumatatu, kwa sababu tumeshakaa siku zaidi ya 7. Hizi siku 2 zilizobaki kufika Jumatatu is not a problem to us. Kwa hiyo RCO akatuambia rudini, tukajua ametuelewa, lakini kwa siri bila ridhaa yetu. Akamzuia wakili wetu asituone na akamdanganya wakili wetu akatafute wadhamini. Kwa hiyo wale wadhamini wakaja wakatudhamini kwa masharti ambayo sisi hatuyakubali, tulishayakataa. Sasa tumetoka pale ndo wanaanza kutupa masharti. Hamtakiwi kutoka ndani ya Mbeya, hamtakiwi kufanya nini. Hao tukaambia no, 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 no.
That can't be. Tutatoka na tutaenda kokote, tutafanya kazi, kwa sababu kwanza tumekamatwa kinyume cha sheria. Pili, masharti haya tayari ni adhabu, ni kama ni kifungo, na yana sura ya kutaka kutuzuia tusifurahie haki yetu kama Watanzania. Kwa wiki inayofuata tulikwenda, na nadhani alikuwepo hata mwenyekiti Mbatia, alikuja kutusalimia, alikuwepo siku hiyo, na tulimwambia kabisa RCO kwamba hatutatii haya masharti na una option ya kufuta dhamana ukitaka. Sisi siku umekamilisha upelelezi tuambie, tutakuja ili tuka face trial, lakini otherwise kwa sasa ndio tuko hivyo nje kwa dhamana.
Kwanza ambacho ningemshauri rais aelewe kwamba cheo chake hakina ubia, madaraka yake hayana ubia. Ana wajibu binafsi wa kuhakikisha anaisimamia, anailinda katiba. Katiba yetu hii ni mbaya, lakini sio mbaya kama watu wanavyojaribu kuitizama. Akina Nyerere wameongoza kwa katiba hii, Mzee Mwinyi ameongoza kwa katiba hii, Mzee Mkapa ameongoza kwa katiba hii, Mzee Kikwete ameongoza kwa katiba hii, na hayati John Pombe Magufuli ameongoza kwa katiba hii. Kwa jambo la kwanza, ajiepushe na kauli zozote zinazodogodesha umuhimu wa katiba. Nchi yetu ni jamhuri. Kwa lazima kama rais, wakati wote, muda wote, kipaumbele chake kiwe kusimamia sheria na katiba. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ningemshauri rais aheshimu na kuzijali sana haki za indigenous community. Yaani naposema indigenous community ni wale watu ambao bado mfumo wao wa maisha unaendana sana na mazingira yaliyopo. Hawa ni Wamasai, Wahadzabe, Wabarbaig. Tuwalinde, tusiwalazimishe kutoka kwenye mfumo, tuwape fursa za kutoka. Yaani kama ni kuondoka, waondoke voluntary, yani kwa shughuli zao wenyewe. Kwa hiyo taratibu ili kubalance ile ekolojia na lile eneo la continuation ya namna tunavyofanya. Hebu tupunguze uteuzi, twende kwenye matokeo. Yaani kila siku tunaunda, yaani tunafikia hatujafika. Yaani unajua ni sasa na timu inasajili wakati kesho ndio finali. Yaani nchi iwe na continuity ya mipango ya maendeleo, continuity ya serikali unazoziteua, na hujajipanga usiteue. Yaani never appoint a person kama hujajiridhisha mwenyewe. Yaani kwa nini tunasema hivi? Ni kwamba serikali hii ni yetu wote. CCM ni dhamana tu kuendesha. Kwa maamuzi wanaoyafanya yana athari kwetu sote. Yaani leo unateua mtu unatengua, unateua mtu unatengua. Na tatu, ajiepushe na vyeo visivyopo katika katiba. Kwa mfano, ningemwambia afute uteuzi wa naibu waziri mkuu. Ni cheo ambacho hakiko kikatiba, na kwa sababu amenyang'anya mamlaka ya mtu aliyopewa kikatiba. Rais yeye ndio custodian mkuu wa katiba, yeye ndio defender wa national, yaani yeye ndio baba wa familia. Sasa baba, ukianza kuonyesha vitendo visivyostahili kwa watoto, utapata wapi nguvu ya kukemea? Kwa hiyo tunachomwambia rais, nafasi ya naibu waziri mkuu kwa yale majukumu walioyasema, amevunja katiba. Kama hawamwambii, si tunamsaidia kwa sababu tunampenda. Inawezekana tusiwe na lugha au sura nzuri za kuvutia kushauri, lakini hata achukue ujumbe wetu. Inawezekana sura zetu mbaya, lakini ujumbe wetu aufanyie kazi kila siku. Asiwe nchi isiwe kwenye continue kana kwamba inajiunda, kiasi kwamba ukifika Afrika leo unaweza ukafikiri Tanzania ndio South Sudan, yani nchi changa.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower.